Tumeacha kuwa waombaji. Amen. Sasa sisi vijana, unajua sisi vijana ndio nguzo ya kanisa, eh? Kama wewe kijana nipungie mkono hivi nione kama kweli uko kijana. Usiponyosha utajua wewe mchawi. Vijana tunakuwa tuko serious na neno la Mungu na pia tunakuwa tuko serious na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunalegalega sana kwenye maombi na shetani ndipo anapopatia nafasi hapo. Na ndio tunaona anaibuka kwa sababu mambo mengine unaangalia mwenyewe, kwa sababu tumeambiwa kwamba manabii wa uongo tutatambua kwa matunda yao. Mengine usubiri kuambiwa. Yaani watu ni vipofu kiasi kwamba sijui hawaoni, sijui hawaelewi. Yaani nashindwa niwaweke kwenye kundi gani, kwa sababu mtu kafungwa kiasi kwamba ufahamu wake hajielewi kitu gani anafanya, hajielewi wapi anaenda, hajielewi wapi alipo. Ona kuona tu muujiza na wewe huko huko. Kwenda huko, kurudi huko, wewe safari zote zako utafikiri kwa daladala. Basi sio sana. Tasoma pia nilipa kichwa kidogo ukasema kwa nini tunaomba? Kwa nini tunaomba? Kwa wale waandikaji, tutasoma Marko 13:33. Marko 13 mstari wa 33. Angalieni, kesheni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au akiwapo jimbi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kitu ndio nilichokuwa nazungumzia kuhusu maombi. Nye laleni tu, laleni tu. Nani anajua siku ambayo Bwana atakuja, kwa sababu inasema tusijisifu kwa ajili ya kesho, maana hatujui atakazaliwa baadaye. Nani anajua Bwana atakuja lini? Anyoshe mkono tu atuibie siri kidogo hapa. Maana siku hizi watu tumeanza kuwa waombaji, sijui kwa sababu tumejisahau au ni kwa sababu hatujielewi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Msilale. Tunalala sana, tunalala sana, yaani tumeacha kuwa waombaji. Na tujue wakati wa kuja adui ni lini. Adui ndio ukipa nafasi hata dakika moja anaitumia nafasi hiyo hiyo kuharibu mambo aliyofanya mwaka mzima. Ndio ubaya wa shetani. Shetani tusimpe nafasi. Tujue na tutambue ni kitu gani kitulileta kwenye wokovu. Tumetoka mbali sana, ila najua wengi wetu tumetokea madhehebu ya upinzani au ya pembeni, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo tutambua ni kitu gani kimekuleta kwenye wokovu. Unapokuwa umeokoka tayari unaanzisha vita, sio kulala tena. Kwenye wokovu hamna mteremko. Hamna mteremko. Usije ukajisahau kwamba nimeokoka, kwamba matatizo basi, shida basi, baadhi hakuna, ila alipo. Unapokuwa umeokoka unaanzisha vita. Adui na yeye anapigana kurudisha nyuma. Adui anapigana ili urudi ulikotoka. Unaporudi nyuma wewe unakuwa hujawa tayari kuokoka au kupokea Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa umeokoka, tambua kitu gani kimekuleta kwenye wokovu. Na tambua kwamba unapokuwa umeokoka unakuwa umeanzisha vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa umeokoka unaanzisha vita, wewe na adui. Shetani anapigana ili akurudishe ulikotoka. Na wewe kwa kushindwa kujielewa, unapokuwa umeokoka unaanza kulegalega, unasema kwamba wokovu ni raha, wokovu ni mteremko. Kweli wokovu ni raha, sikatai. Ila wokovu sio mteremko kama unavyofikiria wewe. Wokovu ni vita. Unakuwa umeanzisha vita. Yesu mwenyewe alikuwa na vita na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe alikuwa na vita na shetani. Shetani anamfuata Yesu mwenyewe. Alafu wewe je, na atashinda kufuata, lakini nimeokoka ni mteremko. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu siku hizi tunapenda vya mteremko. Tumeacha kuwa waombaji. Kwa nini? Tumeacha kuwa waombaji. Jamani, tujitahidi kuomba. Kwa mtindo huu Au kwa staili hii tunayoenda nayo, yatakuja kufungwa makanisa mengi kwa sababu hii, na shetani atakuja kuchukua nafasi kubwa. Ila